Naitwa Ramadhani Ali, ni mtafiti wa soko la ajira VETA kanda ya Mashariki. VETA kama VETA imegawanyika katika kanda 9, na tukisema kanda ya Mashariki ni kanda ambayo ina mikoa miwili ya mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Pwani. Hivi sasa tunaendesha mafunzo ya INTEP katika chuo cha VETA Mafia. Tukizungumzia INTEP ni mafunzo rasmi kwa ajili ya sekta ambazo sio rasmi, kwa maana kwamba kwa mafunzo kama watu wa mamalishe, bodaboda na wengineo. VETA imekuwa na program kadhaa ambazo zinaenea kwa jamii, kwa maana kwamba VETA kama VETA inatoa program za muda mrefu, lakini pia kuna program za muda mfupi. Kwa hiyo INTEP ni moja ya program ambayo ipo katika kategori ya program za muda mfupi, na kama VETA inatoa mafunzo ya INTEP Tanzania nzima kupitia ofisi za kanda. Kwa sasa hivi tunaendesha program ya mamalishe, na ikimalizika mamalishe tutafanya program ya mafunzo ya kutengeneza batiki na vitambaa kwa ajili ya urembo. Napenda kutoa wito kwa wananchi wa Mafia, hasa wanawake, kwa sababu program ambayo inaendelea sasa hivi ni program ya mamalishe, na sisi kama VETA tumeiunganisha program ya INTEP na ile program ya Mama Samia ambayo nafikiri inaitwa Wanawake wa Samia. Hivyo tunaomba wanawake wote wa Mafia wajitokeze kwa wingi kuweza kushiriki katika program hii, kwa sababu program hii ni ya bure. Ya bure hatumaanishi kwamba haina gharama, lakini gharama zote zinalipiwa na serikali. Hivyo nitoe wito kwa wamama wote wa VETA Mafia waweze kujiunga katika programu hii, waweze kufaidika na programu hii. Programu hii itakuwa ya mafunzo maalum kwa mamalishe na itatolewa vyeti. Pia naomba nitoe wito kwa taasisi nyingine ambazo tuseme ni taasisi shiriki kwa ajili ya kuwasaidia jamii ya Mafia. Sisi kama VETA tupo kwa ajili ya kutoa mafunzo, lakini programu hizi za INTEP zinahitaji pia kuunganishwa hawa wamama, kuunganishwa bodaboda, waweze kuwa katika vikundi rasmi, waweze kupata mikopo. Kwa hiyo tunahitaji watu wa elimu ya kutoa mikopo, lakini watu pia ambao wanaweza kuwasaidia hizi group mbalimbali kwa ajili ya kuwapa mikopo, lakini na elimu nyingine mbalimbali. Kama mlivyoona, mkuu wa wilaya amezindua na amewataka watu mbalimbali waweze kuweza kushirikiana na sisi kuweza kutoa mafunzo ya aina mbalimbali. Kwa mfano, kuna mafunzo ya namna ya kuzima moto, kwa hiyo jeshi la zimamoto limealikwa pia waweze kutoa hayo mafunzo, lakini pia kuna mafunzo mbalimbali ya kuweza kujiweka katika makundi ya kijasiriamali. Hivyo benki kadhaa ambazo zimealikwa hapa zitahudhuria pia kuweza kutoa mafunzo haya.
Mimi kwa majina naitwa Salim Jumbe, mimi ni kaimu mkuu wa chuo cha VETA Mafia kilichopo wilaya ya Mafia, kijiji cha Ndagoni. Kwanza kabisa kabla VETA haijaamua kutoa mafunzo ya aina yoyote, kuna kitu kinafanyika kinaitwa TNA, yani Training Need Analysis. Tunakaa na wataalam, tunakaa na watu, tunakaa na wananchi, tunakaa na viongozi kujadiliana nao kwamba uhitaji uko sehemu gani. Kwa mwaka jana wakati VETA makao makuu wanataka kutuletea programu ya INTEP, tulifanya hiyo TNA na viongozi wa wilaya ya Mafia na tukaona kwamba kulikuwa na uhitaji mkubwa wa kufanya mafunzo kwa madereva wa bodaboda, kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunapata ripoti nyingi za ajali za barabarani. Kwa hiyo kwa msingi huo huo sasa, kila tunapopewa haya mafunzo ambayo mamlaka yanayatoa bure kwa wananchi, sisi tunakuja kwa viongozi, sisi watekelezaji sasa tushapata taarifa kutoka kwa viongozi wetu kutoka makao makuu, kanda, inakuja kwetu sisi. Sisi tunaenda kuwaona sasa viongozi wa wilaya, tunakaa nao, tunawahoji, tunataka kujua vitu gani haviendi vizuri, wapi kuna shida, wapi tukasaidie kwenye kupeleka mafunzo ili mambo yaende. Sasa kama mwaka jana uliona kulikuwa kumetokea ajali nyingi sana, vijana wamegongwa, wengine wamekufa, wamevunjika miguu na nini na nini. Kwa hiyo tuliweka Uzito kwenye kuwapa sheria za barabarani wananchi wa Mafia mwaka jana, na hilo lilienda vizuri sana. Sasa mwaka huu ukiangalia utaona tulipata milipuko kidogo ya magonjwa ya tumbo hapa katikati, na hii imekuwa ni most often, ni swala la kujirudia rudia. Sasa tulipokwenda kwenye majadiliano na mkuu wa wilaya Madamu Aziza Ali Mangosongo akasema, mkuu wa chuo sasa hivi tu focus kwenye mamalishe. Kwa hiyo sisi tunatumia factors kama hizo. Viongozi tunaongea nao, tunawasikiliza mnahitajia nini, na sometimes tunaenda pia hata kwa wananchi kuwauliza, alafu tunakaa chini tunajadili, tunaona mada gani tuende nayo, basi tunawajulisha wenzetu wa kanda na makao makuu kwamba kitu gani tunaenda kukifundisha, then hiyo budget inakuja. Kwa nini tumechagua Kilindoni? Na hata unaona hapa tulipo sio chuo cha VETA, ni halmashauri ya wilaya ya Mafia. Kwa hiyo kwanza pia tuwashukuru watu wa halmashauri wa kugaia venue na ushirikiano mkubwa wanaotupa katika kufikia lengo la mamlaka kutoa mafunzo. Lakini kwa nini tumechagua Kilindoni? Katika ile TNA tunaangalia percentage ya concentration ya population, kwamba watu wengi wako wapi, asilimia ngapi, tuna mamalishe mia ngapi? Tuna mamalishe 500 ndani ya Mafia, 200 peke yao wapo Kilindoni. Ukichukua Tumbuju una mamalishe karibia 100. Kwa hiyo sasa focus area unaanza wapi? Unaanza Tumbuju, unaanza Kilindoni. Lazima uanze sehemu ambayo mamalishe ni wengi, ili wakitoka pale unakuwa coverage yako umebakisha almost 50% ya kuwafikia mamalishe. Kwa hiyo tumeanza Kilindoni for that factor. Lakini baadaye tukitoka hapo tutaenda kuwafanyia mafunzo mamalishe wa Tumbuju, ambako sasa Tumbuju na kwenyewe pana uhitaji mkubwa sana kutokana na concentration ya watu. Watu wengi wanakaa katika eneo dogo na mamalishe wako wengi na mazingira yake yana changamoto. Kwa hiyo lazima, na juzi tunafikiri umeweza kuona mkuu wa wilaya alikuwepo huko na wa maafisa afya, watu wa mazingira wote walikuwepo huko wakijaribu kuangalia namna gani watu watakuwa hawapati tena milipuko ya magonjwa hapa na pale. Na sisi ndio wakati huo tuna chip in sasa kwenda kukava kwenye mambo yanaitwa food hygiene, healthy and environment kwa mamalishe. Yes.
Na pengine baada ya hapa tutarajie nini? Mafunzo mengine katika upande mwingine kabisa ukiachana na mambo ya mama lishe, ama mna mpango gani? Na je, vipi kuhusu kushirikisha taasisi nyingine ili watu wapate ujuzi zaidi zaidi kutoka katika engo tofauti tofauti, jamii ya Mafia izidi kuelimika zaidi?
Kwanza matarajio yetu, kwanza mafunzo yataendelea. Mafunzo yataendelea. Ofa kama hizi zipo kila mwaka na tutaomba tena kutoka kwa wenzetu, viongozi wetu, tutaomba tena mwakani tuweze kupata mafunzo mengine ambayo yataenda bure kwa wananchi. Kama hivyo unaona tumekusanya wananchi karibia 200 hapa na tutaenda tena kukusanya wananchi 200 au 100 Tumbuju. Kwa hiyo mafunzo yataendelea. Yale ndio matarajio ya watu wa Mafia, wakae wakijua kwamba mafunzo yataendelea. Lakini wadau sasa. Wadau tupo, tunafanya nao kazi. Kwa mfano tunafanya kazi na watu wa Shungi Mbili. Mwaka jana wakati tumezungumza mafunzo ya bodaboda, mafunzo ya bodaboda actually ndio yalikuwa ni mafunzo makubwa yaliyochukua watu wengi. Lakini pia tulitoa mafunzo ya housekeepers, ya mahoteliers na watu waliokuwa wanafanya hizi spa treatment, mambo ya hair na nini, tulifanya pamoja na watu wa Shungi Mbili. Kwa hiyo wadau tupo nao na tunawakaribisha wadau wengine wanaotaka kushiriki. Pia kuna watu wa Kinasi, watu wa Kinasi na wenyewe wamekuja nao juzi, kwa bahati nzuri au mbaya wamekuja wakati program tumesha realize. Kwa hiyo Kinasi kina nani wale kina Peter, tutafanya nao kazi. Kinasi ni hoteli kubwa sana hapa Mafia. Kwa bahati nzuri Mafia tuna hoteli nyingi, hatuna viwanda vingine. Lakini tunashirikiana na wadau na tunawakaribisha wadau. Na halmashauri pia, halmashauri ya wilaya ya Mafia na yenyewe imekuwa ni wadau wakubwa sana, kwa hiyo tunashirikiana nao vizuri sana. Labda kwa kifupi niseme hivi.
Ni mfanya biashara mama lishe, natoka kwenye kitongoji cha Majengo. Tumeitwa hapa witu, tumeitwa kuja tujitokeze kupata mafunzo ya wafanyabiashara wajasiriamali wa mama lishe. Tunamshukuru mkuu wa wilaya na serikali yote kwa kutuita hapa kuja kupata mafunzo, na tunaomba wanawake wenzetu wajasiriamali, wafanya biashara ya mama lishe wajitokeze kwa wingi kuja kupata mafunzo haya. Tunamshukuru Mama Samia na uongozi wote kuja kutupa mafunzo haya. Kwa hiyo wanawake wenzetu mama lishe wote tujitokeze kwa wingi kuja kupata mafunzo haya.
Asante sana. Mimi kwa majina Naitwa Philbert Karoli Gaspar Barampiwe, niko kata Kilindoni, mtaa wa Kichangachui, najishughulisha na biashara ya chipsi. Tunashukuru sana Mama Samia kwa kushirikiana na uongozi wa halmashauri yetu ya wilaya kutuletea mafunzo angalau ya mama lishe na baba lishe ndani ya muda wa siku 5. Itatusaidia sana kujifunza. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, aendelee na moyo huo huo wa kujitolea kutusaidia mama lishe ili tujiinue kimapato. Nawakaribisha tena vijana wenzangu watakaokuwa wamehamasika na hili jambo waongezeke, tujifunze kwa ujumla wote kwa pamoja, ili taifa letu tuweze kuijenga kwa ushirikiano. Asanteni sana.
Nimekuja kujiongeza katika mama lishe, maana mimi natengeneza sabuni, batiki, sabuni za aina zote ninatengeneza. Pia ndo nimekuja hapa kujifunza katika mafunzo ya mama lishe. Pia natoa wito kwa vijana wenzangu, wa mama wenzangu waje hapa pia wapate haya mafunzo kwa kipindi cha wiki moja. Pia watapata cheti. Cheti hiko kinaweza kitawasaidia katika kupata kazi katika mahoteli ambayo yanafunguliwa hapa Mafia. Pia naishukuru serikali pamoja na kushirikiana na wilaya, kushirikiana na chuo cha VETA kuja kutoa mafunzo haya. Tena tunaiomba haya mafunzo yawe kwa mwaka yawe yamepatikana mara tatu.